Cheki, cheki niwaambie kitu. Nilipatwa nikiwa live, eh? Nikatoka live mbio mbio. Kwa nini nilitoka live mbio mbio? Ni kwa sababu niliingia live kama hakuna mtu kwa nyumba. So, ningeendelea kukua live na wameingia. Akili zao za kiutoto sitawaambia huyu hajafanya kitu, ameshinda kwa simu. That is why time niliwasikia nilitoka live mbio, nikajimake peace mahali fulani, ndio wakakaa sekunde kama 5 nikarudi tena live. Wafikirie sasa ndiye amemaliza, ndiye ameingia live. Unanipata? That is how I use my common sense. Ningeendelea na simu yangu para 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 tukiwa live na nyinyi, akili zao za kitoto singewaambia huyu hajafanya kitu, ameshinda live. That's why time niliwasikia nilikata nikatoka live, nikaanza kuoza tukuku tulikuwa hapa. Nikaosaosa nikamaliza, alafu nikarudi tena live. Wakiwa hapo, nilirudi tena live. Kama ulirudi ulinipata, nilirudi wakiwa hapo. Sasa ujinga yao itawaonyesha ndiye amemaliza kazi, ndiye ameingia live. Chukua simu yake. That's why nilikimbia. Wewe usikuje kusema hapa, kwa nini alikimbia kama hawaogopi? Siwaogopi na waheshimu na ninajua kucheza na akili zao. Washa. Koda, koda mama, kama hujui vitu unafanya kuja nikufunze. Sikataswi simu. Data ni zangu, natumia, situmii wifi. Simu ni yangu, chacha ni yangu. Stima ndio yao na nyumba ndio yao. Kitu ilifanya nitoroke mbio mbio. Ah, hii imeanguka, msiseme tena nimekimbia, sijakimbia. Imefanya kuanguka. Kitu ilifanya nikate live, hawakukuwa nikiingia live. That is why nikatoka, yani kuwapima ujinga. Unajua Mwarabu ni Mwarabu. Akigunya mtu unaongea na simu hata anafikiri ulianza kitambo hujafanya kitu. That is why nilitoka. Alafu chini wafu.